Hawa wazee wa Young Africans wametumwa kwenda kuhamisha upepo. Yaani baada ya kugundua malalamiko yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezo wa Yanga na Singida kwamba Singida waliowapangia Yanga kikosi B, viongozi wa Young Africans wameamua kuhamisha goli kwa kuwatuma wazee wakalalamike kuhusu vitu vingine ili kuhakikisha kwamba watu wanatoka kwenye mjadala wa Singida kuipangia Yanga kikosi B na kuja kwenye mjadala mwingine ambao unaweza ukaleta vitu vingi, unaweza ukazalisha mjadala mingine ambayo inaweza kwenda kufifisha suala la Singida kupanga kikosi B kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Kama wazee wa Young Africans hawajatumwa, imekuwaje wameenda kufanya press kwenye jengo la Yanga? Kwamba ile ni jengo ambalo kila mwanachama tu anaweza kwenda kukaa na kufanya press? Sio kweli. Lazima wa viongozi wa Young Africans wamehusika kwenda kuwaruhusu wale wazee kwenda kufanya mijadala. Ninachokielewa mimi ni kwamba siku zote kwenye hizi timu kuna wazee, lakini wazee wana mipaka, yani sio kila sehemu wazee wanapaswa kutoka na kuzungumza, au sio kila kitu wazee wanapaswa kukizungumzia. Vipo vitu ambavyo vinapaswa kuzungumzwa na wazee na vipo vitu ambavyo vinapaswa kuzungumzwa na viongozi ambao wako madarakani. Mfano, swala la klabu kuchambuliwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hilo swala sio swala ambalo wazee wanapaswa kuja kulikemea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata viongozi wa klabu hawapaswi kuja kulikemea kwenye mitandao, kwenye kulikemea, kwa sababu uchambuzi ni unafanyika kwa kueleza madhaifu na ubora wa timu fulani, na ndio kitu ambacho pia watu wamekuwa wakifanya kuhusu Young Africans, kwamba watu wanafanya uchambuzi kueleza madhaifu ya Yanga, lakini pia kueleza ubora wa Young Africans, na hakuna mtu ambaye anaichambua Young Africans kwa chuki, kwamba anaichambua Yanga vibaya kwa sababu haipendi, au anaichambua Yanga vizuri kwa sababu anaipenda. No, watu wanazungumza ukweli wa kile ambacho kinaonekana. Mfano leo watu wanazungumza kuhusu madhaifu ya Young Africans kwenye eneo la ulinzi, kwamba ni timu ambayo inafanya makosa mengi kwenye eneo la ulinzi. Hiyo ni ukweli, yani hiyo ni fact wala sio opinion, kwa sababu kwenye michezo 20 ambayo Yanga wamecheza, ni michezo minane tu ambao wametoka uwanjani bila kuruhusu mabao. Maanake michezo 12 wametoka uwanjani wakiwa wameruhusu magoli. Hiyo ni kutokana na makosa ambayo wanafanya. Sasa hiyo sio opinion, hiyo ni fact, ni ukweli wa kwamba Young Africans inafanya makosa kwenye eneo la ulinzi. Hakuna mtu ambaye anaisingizia timu kwenye eneo hilo. Lakini pia Young Africans inafanya makosa kwenye eneo la ushambuliaji, inapoteza nafasi nyingi. Hiyo ni kweli. Ukiangalia msimu huu Yanga imefunga mabao 45, ni 42, ni magoli mengi sana. Lakini kwenye magoli 42 ambayo wamefunga, Yanga imepata shida sana kupata hayo magoli. Kwenye magoli 42 kuna mechi ambazo wamekutana na timu dhaifu wamefunga magoli mengi, mfano mechi dhidi ya KMC, mechi dhidi ya Ken Gold. Hizi mechi mbili peke yake zimezalisha magoli 12. Mechi mbili tu peke yake zimezalisha magoli 12. Maana yake ni kwamba kwenye haya magoli 42 ni magoli 30 ambayo Yanga wameyapata dhidi ya timu zingine zote 18 ambazo wamecheza nazo. Lakini kwenye zile 20 ambazo wamecheza, kwenye timu mbili wamepata magoli 12. Manake magoli 30 wameyapata kwenye hizo timu zingine 18 ambazo wamekutana nazo. Ambazo pia ukija kuangalia mechi dhidi ya Simba, Simba walijifunga lakini goli limekuwa counted kama ni goli la Yanga. Kwa ukija kuanalyze vizuri utagundua kwamba Yanga bado imekuwa na changamoto kwenye eneo la kushambulia, ingawa pia magoli 30 na magoli 30 kwenye michezo 18 ni mengi, lakini pia magoli 42 kwenye michezo 20 ni magoli mengi. Lakini pamoja na kwamba ni magoli mengi, angalia hapo tumejumuisha takwimu za general, kwa maana takwimu za Yanga kwenye msimu, kwenye mechi zote 20 ambazo wamecheza. Lakini ukija kwenye takwimu za mchezo mmoja mmoja, ukiangalia kwenye mechi ambazo Yanga wamecheza, zipo baadhi ya mechi ambazo Yanga amekosa nafasi nyingi. Mechi dhidi ya Kagera Sugar Yanga walikosa karibia nafasi tano zote walikosa. Walishinda magoli mawili, walipoteza nafasi zaidi ya nafasi tano. Mechi dhidi ya Ken Gold ambao walishinda goli moja mechi ya duru la kwanza, walipoteza zaidi ya nafasi sita kwenye mchezo mmoja. Kwa hiyo ipo michezo ambayo ndani ya dakika 90 Yanga wanakosa nafasi nyingi, lakini ipo michezo ambayo Yanga wanapata urahisi wa kufunga magoli mengi kwa sababu wanacheza na timu ambazo ni dhaifu zaidi. Na ndio maana kwenye mechi dhidi ya Ken, mechi ya duru la pili wameshinda magoli 6, mechi ya KMC kwenye duru la pili wameshinda magoli 6. Kwa hiyo ukikaa ukiangalia vizuri unakuja kugundua kwamba Young Africans ukifanyia evaluation ya general ya mechi zote 20 ambazo wamecheza, utakuja kugundua kwamba Yanga imefunga magoli mengi, lakini ukija kuangalia takwimu za mchezaji za mechi moja moja, zipo mechi ambazo Yanga hawajafunga magoli mengi kwa sababu ya kufanya makosa mengi kwenye eneo la kushambulia, kutokuwa na ubora kwenye matumizi ya nafasi, na ndio maana kuna baadhi ya mechi wamefunga magoli machache. Kwa hiyo tunavyozungumza mpira Watu wanapaswa kuelewa kwamba hawa watu wanamaanisha kitu gani. Yanga ni timu ambayo inafanya makosa na huo ndio ukweli. Kwenye mchezo dhidi ya Singida Black Stars walipangiwa kikosi B na ndio maana walipata urahisi wa kushinda ile mechi. Angalia kipindi cha pili alivyoingia Josephat Bada, alivyoingia Jonathan Sowah, alivyoingia Anthony Trabitra, angalia jinsi ambavyo alivyoingia pia Andre, angalia jinsi ambavyo Yanga imestruggle kwa sababu tayari Singida iliingiza wachezaji bora na wale wachezaji bora ndio ambao wamekuja kubadilisha taswira au picha nzima ya mchezo. Mwisho wa siku tukaanza kuona sasa ushindani ukiwa ni mkubwa, na kama wale wachezaji wangeanza kwenye kipindi cha kwanza, pengine hata Yanga wasingepata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kinachozungumzwa kuhusu Yanga kipo, lakini walichokifanya Young Africans ni kuwatoa wazee wazungumze ili wahamishe mjadala kutoka kwenye Yanga kupangiwa kikosi B dhidi ya Singida kuja kwenye mijadala mingine ambayo inaweza kuja kuleta vitu vingine kwenye ambayo inaweza kuja kuzalisha vitu vingine vijadiliwe zaidi kuliko ule mjadala wa Yanga na nani na Singida Black Stars. Lakini pia nimeshangaa viongozi wa Young Africans, kwa nini wanaruhusu wazee kuzungumza kwenye jengo la klabu kirahisi rahisi hivyo? Yaani kwamba kila mtu ambaye ni mwanachama wa klabu anaruhusiwa kukaa kuzungumza ndani ya jengo, ni kitu ambacho kidogo kinafikirisha kwa namna moja ama nyingine. So nafikiri kuna namna au kuna haja ya viongozi wa Young Africans kujitafakari mara mbili mara tatu na kuona namna gani ambavyo wanaweza kuendesha ile klabu kwenye misingi ambayo inatakiwa. Swala la wazee wa Yanga kuzungumza au kufanya press kwenye jengo la Yanga ni jengo ambalo limeonyesha udhaifu wa uongozi wa Yanga ambao uko madarakani, kwa sababu jengo lile ni kwa ajili ya matumizi ya klabu, lakini sio kila mwanachama anaruhusiwa kuingia kufanya press kwenye jengo la klabu. Hicho ni kitu ambacho kidogo kimewavua nguo viongozi kwa namna moja ama nyingine. Nafikiri wanapaswa kujitafakari kuanzia hapo na kuona namna gani ambavyo wanaweza kuiendesha timu vizuri kwenye misingi ambayo inatakiwa ili kuhakikisha kwamba wanafikia yale malengo ambayo wamejiwekea. Lakini kama wataruhusu kila mwanachama awe na uwezo wa kuizungumzia club, itafika wakati watashindwa kuiendesha timu na mambo yatakuwa ni magumu zaidi.